Haleluya, mtu wa Mungu. Ni neno la matumaini na ni neno la faraja kwa ndugu wote ambao waliopo duniani, na najua fika kwamba title hii kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakufanya fikirie tena maradufu kwa ajili ya maisha yako, haswa maisha yako ya wokovu, na ukasubutu kuangalia namna gani ya kuweza kurudi kwenye mstari tena. Nataka nikwambie kushindwa ni kufa na kwenda jehanamu ni kufa, wala sio ungali duniani umeshajikatiepo tamaa kusema mimi ni wa jehanamu tu, mimi maisha yangu yatakuwa ni haya haya tu. Nasema kwamba kushindwa ni kufa, na bado kama unaishi una maamuzi ya maisha yako wewe. Utaishije na utakwenda wapi? Anayeamua juu ya maisha yake ni mtu mwenyewe. Hata kama wakati wa ziara za mazishi zinakuwepo na lugha fulani za wachungaji, mimi nahisi kwamba zinakuwaga ni lugha za kufariji watu, lakini ukweli ni kwamba hata kama mchungaji aseme Bwana ametupa, Bwana ametoa tena, jina la Bwana libarikiwe, lakini tu kama mtu huyo amekufa kwa njia na namna ambazo sio nzuri kwa Mungu, basi mimi najua kila mtu atalipwa sawa na njia zake. Sasa ninataka nikwambie kwamba Mungu alikutaka mwanadamu uliishi kusudi lake, na baadaye mwanadamu kukosa kutekeleza alichoagizwa kukiishi, Mungu akaghadhibika. Baadaye Mungu akatafuta njia ya kumpata mwanadamu tena. Yesu amesema yeye hakuja kwa ajili ya wazima, bali alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Katika Marko 2:17 anasema tabibu hahitaji mganga, lakini wale wadhaifu ndio ambao wanahitaji waganga. Usijishutumu ndani yako kwamba umeshakosea sana, haitawezekana tena kusamehewa. Tulikosa sana, hatukujua kwamba tunaweza tukafika mpaka hapa tulipo leo. Ni kweli kuna uzito fulani ambao shetani anaanzaga kuweka ndani ya mtu baada ya mtu kukosea. Nakwambia wewe haitawezekana. Ndio maana mpaka kwa Adamu alimwambia hapana, we dawa hapa sio kuomba msamaha kwa huyo Mungu. Dawa hapa ni moja tu, kajifanyiage majani ili ujifunike tu, utakuwa salama. Lakini naomba nikwambie, dawa ya dhambi ni kutubu, na baada ya kutubu kiri na uache. Hiyo ndio dawa ya dhambi. Dawa ya dhambi sio kuficha. Ukificha dhambi unaficha kitu ambacho kitakachokuangamiza kesho. Maana dhambi ndiyo unaitenda kwa siri, lakini inakuaibisha hadharani. Nataka niongee kwamba maisha ni ya kwako. Unayetakiwa kufanya maamuzi ni wewe, ninayetakiwa kufanya maamuzi ni mimi. Sababu mwisho wa siku wanadamu watakwenda tu kukushindikiza malaloni, ila utakayebaki pale ni wewe mwenyewe. Kwa mfano huo huo unamaanisha kwamba utakayehukumiwa ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakayekuwa pamoja na wewe, hata anayekusababisha ukosee leo hatakuwa na wewe kwenye siku ya hukumu. Maana yangu ni hii: Yesu alikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi ili watubu. Yesu alikuja kwa ajili yangu. Angalia picha zangu kwenye background. Na sio kila kitu ambacho nilifanya kwamba kipo kwenye picha. Mengine mengi ninaonesha ya kwenye picha kwa sababu ndio yapo mepesi ya watu kuyaona na kuthubutu kuchukua picha au mtu alikuwaje. Lakini yapo mengi ambayo tuliyaharibu. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya mtu kama mimi. Yesu alikuja kwa ajili ya mtu kama wewe. Usijishutumu kwamba umezini sana. Usijishutumu kwamba umeua sana.
Usijishutumu kwamba umetukana sana. Usije ukajishutumu kwamba umeshajikirimu sana, umeharibu mengi. Mimi nataka nikwambie, hakuna dhambi isiyosamehewa. Kikubwa tu umetubu kwa haki, umetubu kwa kweli na umemaanisha. Najua ipo lugha ambayo Biblia pia imewahi kuiandika kwamba dhambi ya kumkufuru Roho hutokuja usamehewe. Lakini pia ndo Mungu huyo huyo aliyeandika kwenye Mwanzo 6:3 kwamba mwanadamu ataishi tu miaka 120. Je, kizazi cha baada ya hapo hawakuipitisha? Maana yangu ni hii. Kuna lugha ambazo Mungu anazitumia kama kitisho kwa sababu hatutaki tuendelee katika kutenda dhambi, lakini usipotekeleza kuepuka kila anachokikataza, kuna uwezekano dhambi hiyo ikakunasa. Sasa kuna vingi alivyoviandika kwenye Biblia, alitutaka tu kutuzuia tusije tukatende dhambi. Na ikitokea umevuka huo mpaka, umetenda dhambi hiyo inayoitwa ya kukufuru Roho, kwa sababu niliwahi uliza wahubiri kadha wa kadha, unyooke tu bila maelezo, hey, ni hivi na hivi. Dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu ni gani? Hakuna ambaye aliwahi nyooka, na kama na wewe unaijua basi unaweza ukaiandika hapo ni dhambi fulani ndio ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Haleluya. Najua zitakuwepo tu maelezo kadha wa kadha. Kwa mujibu wa Biblia, katika dhambi zote, dhambi ambayo imesadikika kuwa ni kubwa ni ya kuzini. Sababu huwezi tu ukasema dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Usiniambie kwamba ni dhambi fulani. Kila dhambi ina jina. Sasa hiyo ya kumkufuru Roho Mtakatifu ndo dhambi gani? Hakuna anayetoaga jibu. Ni kama umefanya hivi. Ni kama unasema ni kama unawatukana, sijui akina Paulo walifanya nini, akina Sauli kabla wajawa wa Paulo. Waliwapiga mpaka kuwapiga, lakini hawakuokoka. Kucheka anayenena kwa lugha. Walifanya nini kwenye Matendo ya Mitume 2? Hawakuokoka baadhi yao. Nataka niongee nini? Yesu anasema njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Lakini pia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekesha na kunitafuta na kuacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitawasikiliza. Dawa ya dhambi ni kutubu. Yesu alikuja kwa ajili ya mimi na wewe. Usijilaumu kwamba pengine mimi niishaga mkufuru Roho. Ndugu, kikubwa ni kunyenyekea. Tafuta njia, tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako leo. Usitaki kwenda kuombewa na mtu. Mimi nataka nikwambie, anayefaidika katika kuombewa ni anayeomba. Ni sawasawa chakula. Ukila chakula, atakayeshiba ni yule aliyekula. Ndivyo pia maombi yalivyo. Kwa hiyo usiwe mzoefu wa kuambia mtu mniombee. Ukweli ni kwamba anayekuombea ndiyo anayefaidika. Wewe na wewe pia inatakiwa uwake moto. Unayetubu unatakiwa utubu na wewe, unatakiwa uache njia mbaya. Anayefaidika ni anayetubu, anayefaidika ni anayeomba msamaha na anayegeuka. Ndio maana wahubiri wengi sisi tutakuwa tu ni madaraja tu. Sisi ni wa kwanza kuambia wenzetu tubu, acha hii hivi hivi, lakini sisi wenyewe bado tunaishi katika mengi mabaya. Nataka niongee nini? Yesu alikuja kwa sababu sisi tuweze kubadilika. Tubadilike. Usije ukajishutumu. Nimekwambia hii ni habari ya matumaini. Kushindwa ni kufa. Kama hujashindwa, kama hujafa, bado kuna uwezekano wa kuyageuza maisha yako na kuishi kwenye kusudi la Mungu. Mungu kabisa akufurahi kufa kwake mtu mbaya. Mungu anatutaka tugeuke. Neema ya tukataza ubaya, na neema ni hii sauti inayokujia leo. Mimi na wewe tuangalie wapi tunapoishi vibaya, tugeuke mpendwa. Dhambi ina raha tunapoitenda tu, lakini baada ya kuitenda inatuharibu sana. Nikutakie neema nyingi ya Kristo. Baadaye siku si nyingi nitakujia na title itakayosema maendeleo yalivyouharibu ulimwengu wetu. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Tengeneza maisha yako, umpigie mhubiri fulani simu ambao unamwamini akuendeshe sala ya toba, baadaye uendelee na maisha yako ya wokovu. Endelea kuishi kwenye kusudio na lengo ambalo Mungu alikutaka kuishi kwalo, ambalo ni kutenda wema na kuishi kwa haki na kuishi maisha ya utauwa, yaani uchaji wa Mungu. Kristo awe nawe. Amen.